Mtangazaji wa zamani wa Ayo TV Asteria Mvungi leo ametengeneza vichwa vya habari katika Instagram, hususan Instagram, kutokana na kukiri ama kuconfess kwamba aliwahi kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz. Aliandika mambo mengi sana na vile vile kuonesha kusikitishwa na jinsi ambavyo baadhi ya watu wamerushia maneno, kejeli na vitu kama hivyo. Ameongea vitu vingi sana baada ya pale nilipoishia mimi asubuhi, vitu ambavyo nitaviongea bila shaka baada ya kusoma hiki ambacho amekiandika sasa hivi kama mwendelezo wa love story yake na Diamond Platnumz. Akiweka picha ya Chibu Dangote, Asteria ameandika, "Niliukataa umaarufu wa kujulikana kama demu wa Diamond." Akaweka mabano kwenye hiyo demu wa Diamond. "Nilitaka kutengeneza jina langu. Sikutaka kumgombania. Sikutaka kuwepo kwenye picha ya maisha yake kwa sababu ya foleni iliyopo. Mimi ndo nilimwacha. Nimemwacha for 4 years afanye anachoona ni sawa. And I have supported him 100%." Kabla sijaendelea hapo na andiko lake, Asteria asubuhi alisema kwamba anaamini kwamba hana pressure na anamsubiria Diamond. Pengine siku moja Diamond akili zitamkaa sawa na atarejea nyumbani. Nyumbani patakuwa patamu, sio? Ameendelea kwa kusema, mkimwandika vibaya unaniumiza moyo wangu. Akianguka naumia moyo wangu. Nimekaa kimya muda wote huu kwa sababu nilikuwa najua siku nitakaposema mtanishambulia. Ndio maana nimesubiri mpaka sasa. Muda wote huu nimekuwa nikiwahubiria habari za maendeleo na namna tunapaswa kubadilika kama nchi ili tufikie malengo. Natumia muda wangu kusoma vitabu vya aina zote ili nipate maarifa ya kuwapa watu wangu, ila mmekuwa wagumu. Nimeamua kushare experience nilizopitia tangu 2017 nilipoondoka kwenye uso wa public Ayo TV. Nimeandika changamoto nilizopitia 2019 kwenye movie yangu ya kwanza Peponi, ili kupitia hiyo tuipe tasnia heshima. Nimewaambia kuhusu ujio wa albamu yangu ya Love and Grace, hamjaongelea wala. Nimewapa habari kuwa nawaandikia kitabu special kwa ajili ya Watanzania, ila hamjaona upendo wangu kwenu. Kwenye kuongelea mambo niliyoyapitia, nimesema ukweli kuhusu mwanaume ninayempenda, mnanishambulia. My country, mbona mnanidisappoint? Is this all we got? Kweli, kweli. Ameweka msisitizo huo. So Asteria yuko disappointed kuona kwamba focus imewekwa zaidi katika hii story yake na Diamond Platnumz. And by the way, it's natural. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa mwenye mashabiki wengi. Chochote kile ambacho kitakuwa associated nacho basi lazima kiongelewe sana. Kwa hiyo it's not a surprise kuona kwamba yeye kukiri kwamba Diamond amewahi kuwa mpenzi wake ndio imekuwa story kuliko vingine vyote ambavyo amewahi kuvisema. Sio surprise kwa sababu ya ukubwa wa Diamond Platnumz. We are talking about baby daddy wa Zari the Boss Lady. We are talking about baby daddy wa Tanasha. We are talking about baby daddy wa Hamisa Mobetto. We are talking about ex wa Wema Sepetu. We are talking about superstar ambaye ana rekodi nyingi zilizo hit, mtu ambaye ana media house, mwenye lebo kubwa kabisa barani Afrika. Kwa hiyo lazima iwe story kubwa kama ambavyo ilivyokuwa sasa hivi story yake Asteria. Kwa hiyo bila shaka hilo hapaswi kulishangaa sana, kwa sababu tunafahamiana kwamba vitu vya maendeleo, vitu vya nini, watu hawana muda navyo, lakini vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinapewa attention sana. Sasa Asteria anaonekana kuwa very very disappointed kuona kwamba story hii hapa ya Diamond leo ndio imekuwa kubwa zaidi. Kweli kabisa amekuwa akishare vitu ambavyo vina motivate, maneno mazuri, ushauri na vitu kama hivyo, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaichukua labda na kuisambaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko discouraged kuona kwamba hiyo story ya Diamond ndio ambayo imechukuliwa zaidi. Na of course unaona kwamba amekuwa akiendelea kuipa updates na vitu kama hivyo, na sasa hivi akitueleza kwamba yeye ndiye aliyemwacha Mondi Bin Laden kwa sababu hakutaka kuwa kwenye foleni. Kipindi hicho yupo naye Chibu Dangote alikuwa pia na vyuma vingine vipo hapo vimesimama ambavyo ndo vilikuwa public zaidi, na yeye hakutaka kuitwa demu wa Diamond. Sasa asubuhi, by the way, aliandika vitu vingi vingi sana ambavyo alionyesha kuumizwa Na namna ambavyo Watanzania wanavyochukulia vitu tofauti. Kwa mfano ameongea maneno makali kweli kweli. Unaona, kwa mfano kuna hii hapa amesema, hii sio nchi ninayotamani kuiona. Hii sio Tanzania tunayojisifia tuna upendo na umoja. Zaidi sana mmeendekeza unafiki na masengenyo. Nilimwahidi Magufuli kuna mambo nitashughulikia na ndo nimeanza. Akaweka nani hapo. Kwa hiyo ametumia lugha kali sana asubuhi. Baadaye akasema hivi, mimi ni binti mdogo nawaza mambo makubwa ya maendeleo ya nchi. Wewe mtu mzima umekaa kutukana watu mtandaoni, huone aibu? Mimi na miaka yangu 25 nimeshaandika kitabu, wewe umekalia udaku na kusengenya, hujionee huruma. Na hii of course alisema baada ya kuwa anashambuliwa sana na watu. Na hapa anasema Shilole amefungua migahawa, kuna watu hata kumsupport kwa neno tu la pongezi hawawezi, ila akiamua kuishi anavyoona ni sawa, mna bando za kutosha za kutukana. Akasema kaka Chidi Benz just because aliteleza akaingia kwenye matumizi ya madawa, basi sasa hivi hata akiongea vitu vya maana mnamkejeli na kumcheka. Nyie ndo mnaniulia kaka na dada zangu, mnakera. Akaweka katika caption, my sister Vanessa mpaka kahama nchi, mpaka ameacha kitu anachopenda, mmechangia kwa asilimia kubwa. Lawama hizi bado aliendelea kuzitupa. Hapa akasema nimeongea mambo mangapi yenye maana na kulijenga ili taifa, mkucomment. Nimempost Diamond akili zimatoka. Akaachia neno hapo zito. Sio mimi juzi nimeshare na binti namna sahihi ya kuishi, mbona hamkucomment? Vitu vya maana vinawapita, ndio maana hatuendelee hili taifa. Anaonyesha kuwa disappointed vile vile hapo. Vitu vingapi vya maana naandikia hapa? Huyo Diamond sio mwanaume, mimi sio mwanamke. Tatizo liko wapi? Mimi nikimpenda. Nyie nini kinawasumbua? Hafai au mimi ndo sio mrembo? Eti kauliza, mnashangaza sana, akaandika kwenye. Alafu mwishoni akaandika nimemaliza for now. Baadaye akaweka hii hapa post ambayo nitakuwekea hapa sasa hivi, akielezea kwamba of course watu walikuwa wanahisi kwamba kwa nini amekuwa ameandika hivi, je kuna tatizo ama ni nini? So sikiliza alichosema.
So I wanted to hop in here real quick niongee na watu, my people who are really concerned about me. They want to know if I am okay. I am totally okay. I was actually at a church and ndo nimerudi sasa hivi. I just got home. I just wanted to vent. Hili ni tatizo kwenye taifa langu and I am so tired of it. I am super tired and I will not stop. I will not stop. I will keep telling you the truth mpaka siku ambayo nitaona vimewaingia. I won't stop. I won't. So yeah, I am fine and I'm not scared. I'm not worried. I'm totally good. I got this. So yeah, thank you so much. And I'm sending you love. I can't reply your message, all of them. There's too much messages. I can't, but I see you and I feel you and I appreciate you reaching out to me. See you soon.
Baadaye akaja kuweka hii hapa picha akisema ningetaka mjue, msijue msingejua, ila nimetaka. Unaona, alafu baadaye akaweka hii hapa post nyingine akisema hii binti, hiki nilichokifanya kikakufundishe kwamba ukiishi ukweli wako sio wote watakubaliana na wewe na sio wote watakupinga. Either way, ishi ukweli wako siku zote, usifuate upepo. Walk confidently, boldly on your truth. The world will adjust. You can't please everyone. Be fiercely you even when there is no one to cheer. In the end, you have yourself, which is all you got anyway. So stand on your truth always. Hiyo ndo akawa amemalizia hapo kabla ya kuja na hii hapa ambayo ameweka usiku wa Jumamosi hii kwenye Instagram akielezea love story yake na Diamond Platnumz. Well, Asteria Mvungi ameamua kuongea vitu hivi, kuconfess love yake, mahaba yake na Mondi. Tutasikia kutoka kwa Diamond Platnumz? I don't think so. Lakini kwa sasa story ndo hiyo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Asteria Mvungi amekielezea na lawama zake kwa wabongo waja ambao wanasema kwamba wanajali udaku zaidi kuliko vitu vya msingi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.